Vyama vya siasa vinaruhusiwa kutumia vipaza sauti.
Akifungua kikao cha viongozi wa vyama vya siasa 16 kuhusu uchaguzi huo, amesema wanaamini utafanyika kwa amani, huku akiwaasa wanasiasa kuzingatia kanuni, sheria na katiba na miongozo ya uchaguzi katika kipindi cha kampeni na baada ya matokeo ili kudumisha amani.
Ni vyema mawakala wapangiwe vituo vya kupigia kura ndani ya shehia wanakoishi ili waweze kuwatambua wapiga kura wahusika.
Akizungumzia matayarisho ya uchaguzi huo, mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Ramadhani amesema tayari wameanza kusambaza vifaa kwa ajili ya uchaguzi huo, ambapo vituo 29 vitatumika kupigia kura jimboni humo. Aidha, ametolea ufafanuzi juu ya suala la chama cha wananchi CUF la kupeleka majina ya wagombea wawili katika tume ya uchaguzi.
Lakini pili tukasisitiza kwamba wahamasishe sasa wanachama wao wajitokeze kupiga kura. Tanzania hatushindi kwa asilimia, mara zote huwa anasema tunashinda kwa wingi kwa kura. Ndio maelekezo katika vyama vya siasa na wagombea wanavyo, tumewapa leo. Kinasema kipengele namba 4 5 Roman 3, chama kinapokuwa na mgogoro wa kuteua mgombea wa nafasi ya ubunge, fomu za yule mgombea ambaye kuna mgogoro zisainiwe na uongozi wapi? Wa ngazi ya taifa.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa walioshiriki mkutano huo wamesisitiza suala la kuheshimiwa taratibu za uchaguzi.
Kwa hivyo ningependa tu kwamba Tume ya Taifa ijaribu sana kutazama umuhimu wa watendaji upande wa Zanzibar, kwa sababu uwezo huo upo na nia hiyo ipo.
Naomba wafanye tume iwe huru na haki.
Lakini tunaiomba Tume ya Uchaguzi ifanye uadilifu.
Uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani unafanyika kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo marehemu Hafidh Al-Tahir aliyefariki dunia mwezi uliopita. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.